Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na taarifa hii ambayo tumeileta kwako. Ni ukweli kwamba Lionel Christian Ateba leo hii ameweza kufunguka akiwa katika uwanja wa mazoezi ambapo amezungumza mambo mengi kweli kweli. Moja ya mambo ambayo Lionel Christian Ateba ameweza kuzungumza ni pamoja na Young Africans waliweza kumtumia ofa ya usajili aingie ndani ya klabu ya wananchi, kwa maana klabu ya Yanga, lakini yeye Lionel Christian Ateba aliweza kuikataa ofa hiyo na hatimaye akajiunga kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Alipoulizwa kwa nini yeye alikataa ofa ya Yanga, yeye alisema kwamba pesa sio kila kitu, unatakiwa ucheze kwenye timu ambayo utacheza kwa furaha, na yeye ameamua kujiunga na timu ya Simba. Lakini vile vile aliongeza timu ya Simba ni timu kubwa ukilinganisha na timu ya Yanga. Lakini vile vile alipoulizwa namna gani amejiunga Simba na msimu huu anataka kufanya nini, yeye alisema msimu huu anataka kuiwezesha Simba na yeye anatamani angalau kufunga mabao 25 ili aiwezeshe Simba kupata ushindi na kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na makombe mengineyo. Lakini vile vile Lionel Christian Ateba ameweza kufunguka alipoulizwa mchezaji gani mwingine ambaye anamfahamu nje ya Simba, yeye alimtaja mchezaji mmoja tu ambaye yuko ndani ya klabu ya Young Africans, akimtaja Aziz Ki. Na Aziz Ki anasema alimtambua kwa vile alikuwa MVP wa msimu huu ulioisha ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Mtazamaji wa Mnyasa Media, huyo ndo Lionel Christian Ateba ambapo ameweza kufunguka mambo hayo katika uwanja wa mazoezi hii leo. Lakini vile vile bwana Lionel Christian Ateba ameweza kuwapongeza mashabiki wa timu ya Simba akisema wao ni bora sana ndani ya bara la Afrika, hakuna mashabiki walio bora kuliko mashabiki wa timu ya Simba. Lakini alipoulizwa unapendelea kula nini, yeye alisema anapendelea kula wali, yani yeye wali na kuku. Bwana Lionel Christian Ateba anapenda sana kutumia chakula hicho akiwapo katika swala zima la kupata misosi. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo comment yako kuhusiana na hiki ambacho amekieleza Lionel Christian Ateba, mshambuliaji hatari ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa mwaka 2024 2025. Na huyu ndiye ni miongoni mwa wachezaji ambaye aliwapelekea kilio Al Ahli Tripoli mechi iliyomalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Japo yeye alifunga magoli mawili, moja likakataliwa kwa maana ya offside, lakini ni mchezaji hatari sana ndani ya kikosi cha Simba. Huyo ndo Lionel Christian Ateba, mshambuliaji mpya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi.